Sana. Kwa majina naitwa Nyanjom Joshua, National Coordinator Vibe Tribe. Sisi kama vijana tumeona yale mambo yanaendelea katika nchi ya Tanzania, na kwa maana tunajua ni wenzetu, sote ni kimoja, tuko kwa jumuiya ya East Africa. Kwa hiyo tunataka kuwaomba ama kuomba serikali kuwa ama the AU African Union waangalie mambo ambayo yanaendelea Tanzania, kwa sababu vijana tayari washaongea na kuwa hawataki kuwa sidelined anymore. Ndio kwa maana unaona wametoka nje na wanasema kuwa ni lazima nchi yao iwe uhuru. Na sisi kama vijana kutoka huko Kenya tumeangalia yale mambo yanaendelea huko Tanzania na tunajua historia ya Tanzania. Yule Mwalimu Julius Kambarage Nyerere angeamka leo angeshangazwa sana, kwa sababu aliacha Tanzania ikiwa nchi moja, nchi ambayo haina kabila. Leo hii unaona wale wenzetu wa Tanzania wakianza kujitambua kulingana na msimu wa kikabila. Wengine wanasema oh, sisi ni wa Dar es Salaam, ama wengine wanasema sisi kwetu ni Zanzibar. Na sisi wa Kenya tunajua historia ya Tanzania ni kuwa wale watu ambao wamefunzwa kuishi kama jamii moja, si kama huku nchini kwetu. Na saa hizi tunaona yule rais ambaye aliachwa na hayati Magufuli, vile ambavyo amekwamilia kiti, hataki hata yule mgombea mwenzake akamfunga Tundu Lissu yuko ndani, na mara anatuambia election was free and fair. Sasa hizi tunamuona yeye yuongoza, lakini akuwa shindana yeye mwenyewe, wale wapinzani wake wote aliwatia mbaroni. Sisi kama one of the people who are agitating for peace and human rights activist, tunaambia serikali ya Tanzania ama ya muungano wa AU, through the chair wa AU, aharakishe, aangalie mambo ambayo yanaendelea Tanzania, kwa sababu hatakubali wenzetu wawe, kwa sababu kuna mtu ambaye amekwamilia kiti, mtu ambaye hataki kuachia ama hataki demokrasia ifuate mkondo wake, na hatakubali pia kuona wale wenzetu wa Kenya wale wanaishi na Manga boda wakizidi kudhulumiwa ama kukandamizwa kwa sababu kuna nchi jirani wana malumbano. Sisi ni mtu mmoja na sisi ni jamii moja. Ndio kwa maana tuambia Rais wa Tanzania Mama Suluhu, for us to have peace in East Africa, let him allow those people who are agitating for their right to have that freedom of expression so that the country to remain calm. Otherwise, let me welcome Francis Awino to add more. Sawa, asanteni sana. Vibe Tribe, one nation.
One nation, one tribe.
Asante sana. Kwa majina naitwa Nyanjom Joshua, National Coordinator Vibe Tribe. Sisi kama vijana tumeona yale mambo yanaendelea katika nchi ya Tanzania, na kwa maana tunajua ni wenzetu, sote ni kimoja, tuko kwa jumuiya ya East Africa. Tulikuwa tunataka kuwaomba ama kuomba serikali kuwa ama the AU African Union waangalie mambo ambayo yanaendelea Tanzania, kwa sababu vijana tayari washaongea na kuwa hawataki kuwa sidelined anymore. Ndio kwa maana unaona wametoka nje na wanasema kuwa ni lazima nchi yao iwe uhuru. Na sisi kama vijana kutoka huko Kenya tumeangalia yale mambo yanaendelea huko Tanzania na tunajua historia ya Tanzania. Yule Mwalimu Julius Kambarage Nyerere angeamka leo angeshangazwa sana, kwa sababu aliacha Tanzania ikiwa nchi moja, nchi ambayo haina kabila. Leo hii unaona wale wenzetu wa Tanzania wakianza kujitambua kulingana na msimu wa kikabila. Wengine wanasema oh, sisi ni wa Dar es Salaam, ama wengine wanasema sisi kwetu ni Zanzibar. Na sisi wa Kenya tunajua historia ya Tanzania ni kuwa wale watu ambao wamefunzwa kuishi kama jamii moja, si kama huku nchini kwetu. Na saa hizi tunaona yule rais ambaye aliachwa na hayati Magufuli, vile ambavyo amekwamilia kiti, hataki hata yule mgombea mwenzake akamfunga Tundu Lissu yuko ndani, na mara anatuambia election was free and fair. Sasa hizi tunamuona yeye yuongoza, lakini akuwa shindana yeye mwenyewe, wale wapinzani wake wote aliwatia mbaroni. Sisi kama one of the people who are agitating for peace and human rights activist, tunaambia serikali ya Tanzania ama ya muungano wa AU, through the chair wa AU, Aharakishe aangalie mambo ambayo yanaendelea Tanzania, kwa sababu hatakubali wenzetu wawe, kwa sababu kuna mtu ambaye amekwamilia kiti, mtu ambaye hataki kuachia ama hataki demokrasia ifuate mkondo wake, na hatakubali pia kuona wale wenzetu wa Kenya wale wanaishi Namanga boda wakizidi kudhulumiwa ama kukandamizwa kwa sababu kuna nchi jirani wana malumbano. Sisi ni mtu mmoja na sisi ni jamii moja. Ndio kwa maana tuambia Rais wa Tanzania Mama Suluhu, for us to have peace in East Africa, let him allow those people who are agitating for their right to have that freedom of expression so that the country to remain calm. Otherwise, let me welcome Francis Awino to One Nation, One Tribe, One Nation, One Tribe.
Vibe Tribe, One Nation, Vibe Tribe, One Nation. Leo ni siku ya maana sana sisi kama Wakenya, na tumeona nchi jirani. Like 3 months ago tuliona huyo president wao akitupatupa mdomo akisema sijui nchi jirani imefanya, nchi jirani imefanya. Hadi nakumbuka hiyo season ya mpira tulikuwa tunataka wafike final na sisi tufike final, ndio at least tuweze kung'ang'ana tuwaonyeshe venye mpira huwa inachezwa. Lakini sasa kitu imetushangaza sisi kama Wakenya, walijaribu kutuonyesha demokrasia iko kwao. Na saa hizi nataka kukumbusha Mama Suluhu kuwa hiyo kiti yeye ni beneficiary ya kifo cha mwenye alikuwa president. Na it's very wrong, badala ya kuendeleza democracy, yeye ameamua ikuwe Suluhu versus Suluhu. Leo tulikuwa tumetravel na Joshua, tukafika pale Namanga kwa sababu tulikuwa tunaenda East African Court of Justice. Ndio hizi documents zimejaa hapa. Tukatoka Namanga tukaenda kwa nini airport pale JKIA. Bado tulikuwa tunataka kwenda Tanzania ndio tuweze ku access East African Court of Justice kwa sababu inakuanga Arusha, Tanzania. Lakini la kushangaza ni kuwa tuliambiwa kuwa tuwezi enda hiyo kotini kuwa Tanzania kuna shida. So kitu nataka kuuliza ni hii, Attorney General wa Kenya Madam Oduor, ni nini utafanya ama utatusaidia vipi? Kwa sababu we want to file a petition, we want to file a case against Tanzania and against Suluhu, and we have been trying to access Tanzania na imekuwa impossible. Na hii East African Court of Justice yenye inakuanga Arusha inafaa kuwa accessible kwa mtu wowote na kwa nchi yoyote yenye iko around na yenye iko ndani ya East Africa. So nauliza vipi? Inamaanisha saa hizi kwa sababu Tanzania kuna issue, sisi kama Wakenya ama Wakongo ama Waganda, mtu akitaka kwenda kotini sasa hawezi enda juu Tanzania kuna shida. Nikiendelea, sisi wote ni Waafrika. Sasa zenye kuna shida Tanzania ama Uganda, hiyo shida yote ni yetu, kwa sababu before Kenya itwa Kenya, we were all called East African Protectorate, and that's why sisi huwa tunaishi kama mandugu. That's why pia sisi kama Wakenya, sasa zenye tuliona Tanzania imeamka, tulikuwa tunataka kuwasaidia na njia yoyote, either ni ya maandamano ama kwenda kotini, ndio pia wao waweze kufuata justice. Lakini sasa tumefungiwa nje, sisi hatuwezi enda kusaidia mandugu zetu kwa sababu tunawapenda. So nataka kuuliza Madam Oduor, sisi kama wana Vibe Tribe, mimi kama Francis Awino, the petition is ready. Nataka unielekeze vyenye nitafile hii petition niweze kusaidia Watanzania kwa sababu wanaumia. Nikimalizia, kuna vitu nyingi sana zinaendelea pale Tanzania. Na mimi ningeomba Muhamud mwenye alichaguliwa kama chair wa AU aingililie kati, kwa sababu we only have one life, na zile life zenye zinapotea pale Tanzania hazitaikuwa recoverable. So it is very wrong for someone kukuwa selfish into a way that unaweza fanya anything ku make sure umeprotect ofisi yenye upo na ku make sure kuwa utaingia kwa presidency illegally. So Muhammad, I'm double sure you are watching what is happening in Tanzania. It is your time to prove to Africans, it is your time to prove to East Africa that Hiyo kiti yenye ulikuwa unang'ang'ania ya AU, you wanted it and you meant to protect the livelihood and the lives of the people of Africa, East Africa and black people. Asanteni sana. Mungu awabariki Kenya na Mungu awabariki wote. Asante.
Labda swali, kuna vijana walipigwa pale Namanga jana, labda mnaweza kuwa mlikuwa mnahusika kuwasafirisha huko ama.
Yes. Yes.
Wale wa bodaboda. Aha, utajibu hiyo, president.
Kama tulikuwa tumewasafirisha.
Ah, wale ni watu wale usema wale ni watu ambao waliona ama wale ni Wanatanzania.
Hapana. Tuseme unajua in Kenya.